Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. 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 Mpatie microphone.
Anayo.
Paulo anasema Yesu ndio nani?
Mwokozi.
Ndio, soma vile imeandikwa.
Tito 2:13. Mimi nasoma Ofet, lakini nitakufungulia, ngoja tu.
Amfungulie, unajua umesoma Oxford. Sasa ameshangaa na huyu Muislamu anasoma Biblia aje kwa kweli. Hii yote iko kwa kichwa yetu. Angalia, hii yote iko kwa kichwa yetu. Na hata hiyo Korani yote hizo vitabu mbili ziko kwa kichwa. Nyinyi ndio hamsomi.
Tito 2.
Hamsomaji nyinyi, hamko serious.
Soma hapa. Tito 2, sawa?
Ehe.
13 ndio hii.
Eh.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu.
Ndio. Nani? Ehe. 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 Mpatie microphone.
Anayo.
Paulo anatueleza Mungu ni nani? Yesu ni nani?
Mungu.
Eh? Nani huwa anasema?
Mungu.
Anayesema maneno hayo kwa Biblia ni nani?
Paulo.
Paulo anafundisha Yesu ndio nani?
Mungu.
Mungu anakufa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Paulo hakufanyaje?
Hakukufa.
Kwa sababu yeye amesema Yesu ni nani?
Mungu.
Na tunajua Mungu afanyaje?
Hakufi.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Paulo, Yesu alifanyaje?
Hajakufa.
Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo ama hujaelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa?
Anasema ameelewa.
Ameelewa. Sawa, mimi napea mwalimu mwingine ndio nishuke.
Before uende,
Ngoja kidogo, walimu ni wengi ndugu yangu. Hata watu wakija, si watu wanakuja wanasalimiana, wanajuliana hali na kujua wewe ni nani, wao wananijua ni mimi ni nani. Ndio tukutana pahali nyingine tunaweza kula nyama pamoja, tukule nywe chai namna hiyo. Si kuja tu, ukiingia kwa nyumba ya mtu, tena unataka kuingia kwa bedroom. Kwanza tusalimiane, tujuane. Ama sivyo ndugu yangu? Mimi naitwa Hassan, na wewe unaitwa nani kakangu?
Elijah.
Elijah. Karibu sana katika mkutano. Sasa wewe ni Muislamu, Mkristo ama una dini? Kwa sababu yule alikuwa hapa alikuwa na.
Mimi ni Mkristo, ni Mkristo.
Asante sana. Swali lako ni gani?
Swali langu kwa haya mambo yenye umemalizia, Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu, na hiyo iko kwa Bible.
Asante sana.
Jamaa rafiki yangu ni kama hakuwa ameelewa hiyo maandishi, lakini mimi niko na evidence.
Okay, sawa sawa. Sasa mwalimu yuko ambaye anakuja kusomea, alafu muendelee na yeye, sawa?
Alafu kwa
Alafu kuna swali lingine pia?
niko na maswali karibu 4 na hiyo yote ni kwako.
Nne. Mwalimu atakayekuja, unajua tunaona tuko wengi. Sasa mimi natoka, mwingine anaingia, sawa? Kama vile unauliza swali, mwingine anauliza, anawacha na mwingine. Sio hivyo ndugu yangu? Kwa hivyo tunaenda tu taratibu tu, ni kufundishana tu, maneno ya Mungu haina maneno mengi. Haya, mwalimu Karanja. Haya, karibu.
Shukrani mzee. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mzee Ali, mpe maiki hiyo.
Anayo.
Naam. Naki wako.
Wairebe
Naki bakoroka.
Elijah.
Elija. Ogotaba ninge kebine Bible.
Egende kyate benga Yesu takwete.
Rusi bono.
Eh?
Rusi tuoroki ngo. Otuoroki.
Haya, in the book of Matthew chapter 27.
Verse
Hiyo ni verse imeanzia verse
45 ama moja.
Matthew chapter 27, kimbia huko.
Verse ngapi? 1 ama 45? Kora bwangu ke na enganyete.
Ingia mpaka Kisii leo.
Wamenya wale.
Acha aendelee kutafuta.
Ah.
Haya, wacha afanye research.
Mpe huyo kijana, mpe huyo.
Huyu. Haya.
Aha. Ndugu yangu, unasema ati Yesu alifanya nini?
Yeah. Alikufa.
Akafanya nini?
Akafufuka.
Tarehe ngapi?
Sijui tarehe.
Sikiliza Biblia 15:15 Wakorintho wa kwanza. Sikiliza inasema nini? 15:15 Wakorintho wa kwanza.
15.
Akatae Biblia huyo ndugu yangu.
15, 15 wa Korinto ni wa kwanza.
Naam, ndugu yangu ulikuja spidi ukaambia mwalimu nini tena andiko imekupotea. Safisha.
Inasema naam.
Safi. Safi. Na umuoneshe aone hiyo iko cash.
Unaambiwa ni cash, sio credit.
Inasema
Safi. Safi.
na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Safi. Safi. Tulimshuhudia alimfufua. Safi. Mpe. Brother, kumbe Biblia inasema wameonekana kuwa mashahidi wa uongo kwa kushuhudia Mungu alimfufua nani?
Yeah. Yeah. Kristo hakufa.
Ambaye hakufanyeje? Hiyo andiko ni ya kweli, ni ya uongo?
Ni ukweli.
Ina maana Yesu hakufanyeje?
Hakufa.
Ndio hivyo rafiki yangu, aliyekufa 15:21 Marko, tumalize.
15
Ni 15:21 Marko.
Mambo ya Mariko 15:21
Naam. Rafiki yangu, Yesu hawezi kuuawa. Sasa Yesu akiuawa rafiki yangu, alafu nitakuonesha nani alihusika kwa mpango wa kuua Yesu, sio Mungu. Safiri baba.
Inasema 15:21 wakamshurutisha mtu,
Naam. Safi. Safi. Nani huyo? Safi.
aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Safi. Babake nani? Safi. Maliza. Safi.
Wakampeleka, wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Mpaka yani nini? Safi.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Maliza. Safi. Safi.
Wakamsulubisha, wakamsulubisha.
Mpe. Mpe. Rafiki yangu, kumbe aliyesulubiwa ni nani?
Simioni
Simioni Mkirene, sawa? Sio nani?
sio Yesu.
Ukitaka kujua sio Yesu, Yesu si alitokea wanafunzi wake na sura nyingine. 16:12 Marko.
16 hapo hapo tu, angalia babu.
12 Marko. Naam.
16 na 12.
12 Marko. Naam.
Baada ya hayo
Sikiliza rafiki yangu, baada ya hayo
akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine.
safi na nini? Mpe. Kumbe Yesu ametokea watu na sura nyingi, yake iko wapi?
Nyingine sijui mali imeenda.
Yesu hakuuawa rafiki yangu, na sio sisi tunasema, Mungu ndiye anasema hakuuawa Yesu, sio sisi. Na Biblia inasema Yesu hakufanyeje? Namalizia andiko la mwisho, nimkaribishe Mkisii 22:3 Luka.
22.
3 Luka.
Hai.
Sikiliza rafiki yangu, maandiko iko safi kabisa.
22. 22 Luka
Na ukisema Yesu hajakufa utuulize alienda wapi. Juu mimi najua hiyo tu ndio shaka yako. Safiri baba.
22:3.
Safi. Maliza.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmojawapo wale 12.
Maliza. Safi. Safi. Mpe. Rafiki yangu, nani alisaliti Yesu?
Yuda.
Ameingiwa na nani?
Shetani.
Mahali kuna shetani kuna uokovu.
Hakuna.
Umeona hiyo?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu hakufanyeje?
Hakufa.
Alienda wapi? 7:1 12:36. Yohana tumalize.
12 12.
36. 36.
Ninayo baba.
Safi. Maliza.
12:36 inasema, maadamu munayo nuru,
Naam. Sikiliza rafiki yangu, Yesu anao anasema maadamu tunayo nuru ya nini?
iaminini hiyo nuru ili mpate kuwa wana wa nuru.
Safi. Muwe wana safi.
Hayo aliyasema Yesu,
Sikiliza rafiki yangu, maneno hayo aliyasema Yesu.
akaenda zake akajificha wasimuone.
Safi ili mpe. Maneno haya ya Yesu ni ya kweli, ni ya uongo?
Ni ya kweli.
Amesema ameenda kujificha wasifanye nini?
Wasimuone.
Wapi walimuona wakamsulubisha rafiki yangu? Wapi walimuona Yesu? Yesu si ameenda kujificha?
Ndio.
Safi. Ni mkweli ni muongo?
Ni mkweli.
Kuna mahali walimpata sasa. Vuta handbrake, mpe huyo mjama wangu huyo.
Haya, tafakari babu eh. Haya,
Vuta pumzi kidogo. Omogakori.
Yes.
Wanyori verse hii.
The book of Matthew chapter 27 verse 45.
Moya some.
Acha nisome na
Ya moya some shida te yega si ine ya ega.
unataka kuchukua kazi yangu bana?
Waigule.
Usinivute kazi bana.
Aha.
27 ngapi?
45.
27 40.
Na tangu saa 6.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Na hata safi.
Na kama saa 9
Maliza. Safi. Maliza.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Safi. Akasema safi. Nini? Safi. Maliza. Yaani nini? Mungu wangu, mbona mbona mpe
Anayo
ne hiyo basi.
Ndio hiyo.
Aha, inasema na tangu saa 6 kukawa na nini?
Kukawa na giza after kukua crucified.
Asante. Na Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Mbona umeniacha?
Asante. Mimi nataka nikuoneshe aya hiyo sio ya kweli.
I give an evidence.
Asante. Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, umefanya nini?
Mbona umeniacha?
Yesu wewe, Mungu ashawahi kukuacha hata siku moja? 8:29 Yohana.
8 29 mambo ya Yohana
29 Yohana. Tunauliza Yesu kama ashawahi kuachwa na Mungu siku moja. Naam.
8:29.
Safi.
Naye inasema 8:29 mambo ya Yohana, naye aliyenipeleka
Naam. Iseme. Safi. Sikiliza rafiki yangu, Yesu anasema Mungu aliyemtuma.
yu pamoja nami, hakuniwacha peke yangu, hakuniacha peke yangu, hakuniacha peke yangu.
Safi. Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
Inaendelea kusema kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Wakati. Safi. Mpe. Mpe maiki.
Anayo
Rafiki yangu, Yesu anasema Mungu hajawahi fanya nini?
Yes. Tamwacha Yesu.
Yesu ni mkweli ni muongo?
Hapo Kenya alikuwa na no, hapo Yesu ni mkweli, lakini Kenya alikuwa anamaanisha sio hivyo.
Jibu swali nalokuuliza. Aha.
Ilikuwa ya kwamba huyu Jesus mwenye tunaongelea alikuwa kama mtoto mdogo.
Eh. Eh. Eh.
Akajipaka matope kama mtoto yeyote.
Aha.
Sasa ndiposa aoneshe watu ya kwamba hakuna nguvu, alimwachilia akufe ndiposa amfufue.
Eh. Eh. Eh.
Kama angemwachilia hivyo, hatungejua tofauti ya Yesu na mtu kawaida.
Tiga tuende ng'ora. Eh. Eh. Okay, tiga tuende ng'ora. Hiyo verse Mathayo anasema Yesu ako hai msalabani. Ni kweli ni uongo?
Akoaje after kufufuka?
Subiri, ako msalabani ama ako hai? 27:45 Mathayo.
ati after kufufuka,
Rudia tena. Rudia tena mzee.
ati after kufufuka kwa hai kwa msalaba.
Rudia tena.
Kwani alirudishwa kwa msalaba akawa
Mimi ninashamuelewa huyu. Safiri.
27
Rudia aya yake 45 Mathayo.
27 45 mambo ya Mathayo.
Aha. Alafu hata huyo sio Yesu, nitakuonesha hapo hapo sio Yesu huyo. Mrudie andiko yake hiyo. Aha.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Maliza. Safi. Hebu mpe kwanza. Rafiki yangu, hilo andiko Yesu ndiye anapelekwa wapi?
Yes.
Ama ako wapi?
Hapo sasa ametolewa, hapo ako msalabani.
Asa subiri, tuende taratibu. Yuko msalabani akiwa hai amekufa.
Hapo amekufa.
Rudia tena, alafu uone unafiki ulipokuja. Safiri baba.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Safi. Safiri na hata safi.
Na kama saa 9 Yesu Yesu Yesu,
Marudia. Rudia. Mpe. Nani anaongea? Nani anaongea hapo?
Hapo ni mwandishi wa Biblia.
Sio nani?
Hii kitabu imeandikwa
Mpe asome. Ati wewe umeanza ujanja rafiki yangu mapema hivyo. Yesu akafanya nini?
hapa uponyoki babu, hapa uponyoki.
Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini?
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Akafanya nini? Safi. Mpe. Nani anapaza sauti?
ni Yesu.
Ako wapi?
Ako msalabani.
Anapaza nini?
Ako sauti.
Ako hai amekufa?
Ako hai.
Asante. Mimi nikikupa andiko ingine Yesu alimuua kisha wakamsulubisha, itakuwa ya uongo, itakuwa ya kweli?
Labda utoe evidence.
Ndio hiyo natoa 10:39 Matendo.
10:39 mambo ya Matendo.
Matendo. Evidence iko.
Asante sana.
Ni dose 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 dose. Safiri baba. Naam.
Umwelewe huyu mtu wa Nyamira.
Nishamuelewa.
10:39 mambo ni ya Matendo.
Aha. Safi.
Nasi tu mashahidi ya mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
Safi. Asante. Safi. Nani? Rudia. Safi. Safi.
walimuua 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 wakamtundika mtini.
Kisha. Kisha. Safi. Mpe.
Anayo
Aya inasema Yesu aliuawa kisha akafanya nini?
Akapelekwa msalabani.
Maiki haina moto hiyo.
Akapelekwa msalabani.
Na Mathayo anasema Yesu yuko hai wapi?
Msalabani akiwa hai.
Ni gani ya kweli?
Matthew.
Ya Matendo ni ya uongo.
Zote ni za ukweli.
Zote ni za kweli.
Yeah.
Mimi na wewe na Yesu nani kweli?
Yesu ni wako. Sasa tufuate gani?
Mimi nakuuliza mimi tufuate gani?
Kwa upande wako. Tufuate.
Ile 157 Qur'ani.
457 Qur'ani nasema.
Ama 354 Qur'ani.
Niko na 4 baba.
Safi.
4.
157.
Allahu Akbar.
Afuate gani? Ameshaona hapa kwa Mathayo ni mkorofi, Luka anasema maliza.
Allahu Akbar. Unajua saa hii robo imeenda.
Nimemuona.
Imebaki 3/4.
Safi. Tunafuta.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Safiri. Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad sasa, rafiki yangu, kwa ajili ya kusema kwa hao Mayahudi, sisi Mayahudi,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua, hali hawakumuua, hali hawakumuua, wala hawakumsulubu,
maliza hali wala wala wala. Safi, maliza.
bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Walibabaishiwa wakamdhani na yako yakini.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka, shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa kabisa.
Safi. Ya kumuua nani? Wamo mpe akafanyeje? Maliza. Safi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini na kwa kweli, na kwa kweli hawakumuua,
Safi. Mpe iye na kwa yakini. Naam. Mpe. Hawakufanyeje? Safi. Safi. Maliza. Bali alinyanyuliwa kwake nani?
bali alinyanyuliwa kwake kwa Mwenyezi Mungu.
Safi. Mpe.
Anayo
Rafiki yangu
Haya, before nijibu hiyo swali.
ikatoa ndengora. Basi ninje na harusi gose. Mungu anasema hawakumuua nani?
Yesu
Bali hawakufanyeje?
hawakumsulubisha
Mwenyezi Mungu ameanzisha wamakataluhu. Unanielewa? Kwa nini Mwenyezi Mungu akatangulisha hawakumuua? Kwa sababu sheria ya msalaba lazima uawe kisha ufanye nini?
kupelekwa msalabani
Si kupelekwa msalabani ukiwa nini?
ukiwa hai.
Hiyo Mungu anakataa.
Sasa swali yangu before nijibu hiyo, nataka tuende pole pole.
Si before ujibu, hiyo ndio unafaa ufuate.
Nataka tuende pole pole ndio tufikie hapa tufuate hii.
Mimi hata sijaenda, niko hapa na kusikiliza.
Haya, kuna ile swali jamaa wangu aliulizia hapa ya kwamba
Subiri, hiyo tumemaliza.
hatujamaliza
Aha, tunamaliza hiyo ndio tuingie kwa ya pili.
kwa sababu kenye inasema hivyo, hiyo swali yangu ndio itanipeleka mpaka nikuja.
Aha. Sio suruali swali.
Sawa sawa, ndio itakuja kunileta mpaka nikubaliane na yama nikatae na hii.
Aha. Sawa.
Tulisema from the beginning, wakati Bible ilikuwa inaandikwa, ni wale wanafunzi wake wenye walikuwa na Yesu wakiongozwa na Roho Mtakatifu ndio waliandika Biblia
Subiri kidogo, wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Tulia. Unayo andiko moja, kuna mwanafunzi wa Yesu aliandika Biblia.
Yeah, ni Matthew mwenye aliandika Matthew, Mark, John, Luke.
Toa. Hebu mpe asome hapo juu kwa headline inasemaje? Mzee msomee hapo.
Ngapi?
Mathayo hapo moja moja hapo headline.
Ai, ati Mathayo 1:1.
Headline soma.
Oh, headline.
Injili kama Mathayo.
Injili kama alivyoandika Mathayo.
Kama mpe. Injili kama alivyoandika nani?
Mathayo.
Kama ni yenyewe ama ni mfano?
Kama ni yenyewe, kwa sababu wao ndio walikuwa na Yesu.
Na subiri wewe, subiri, subiri. Kama
Kama
wewe, kama ni mfano rafiki yangu, Kiswahili ndio matatizo.
hii gari ni kama ile
Hii gari ni kama hii. Tulia, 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 mpe maiki kwanza. Nakupa maiki ulize swali. Nakupa sasa hivi rafiki yangu. Kama Mathayo, sawa? Yenyewe iko wapi?
Wanasema unajua hapo hapo ndo hatuelewa na wewe. Kama kwa upande wangu inamaanisha wao ndo walikuwa huko wakaona kenye alifanya, ndio maana wakaandika kenye waliona kikifanywa. Waliandika kenye waliona kikifanywa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali yangu ilikuwa hii.
Hebu subiri. Tikatikasi nini? Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Alikuwa among them wanafunzi wa Yesu.
Safi. Luka.
Luka alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Uko na uhakika Luka ni mwanafunzi wa Yesu?
Yeah.
12 Mathayo. Ukipata Luka simama.
12 Mathayo.
12 Mathayo.
Asante.
Ukipata Luka unasimama. Luka ni mpagani rafiki yangu, mganga Antiokia huko. Biblia iko wazi, sikiliza wewe, wanafunzi wa Yesu ni ngapi?
Wanafunzi wa Yesu
Hao 12. Kama Luka unasimama.
Yao
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
ndiye haya. Safi.
Wa kwanza Simeoni aliyoitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Nani? Safi. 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 Maliza. Asante. Safi. Maliza. Safi. Safi. Ndiye mwenye Mpe.
Luka yako wapi?
Mpe atuoneshe Luka. Hapo kuna Luka kwa wanafunzi wa Yesu.
Kuna kitu nilisema ya kwamba walioandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Subiri kwanza. Mimi sijakataa.
Kama hawakuwa na Yesu, aliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika Biblia
Subiri. Tulia rafiki yangu. Mimi nataka hawa watu wote watuelewe. Umesema Luka alikuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Uko na andiko Luka ni mwanafunzi wa Yesu?
Ndio hiyo nimesema ya kwamba kama hakukuwa mwanafunzi wa Yesu, aliongozwa na Roho Mtakatifu ambao walikuwa pamoja Yesu wenye waliona akifanya vitendo.
Tuende ngora. Kwa hivyo Luka aliongozwa na roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
1:1 Luka.
Roho Mtakatifu. Inasema mambo ni ya Luka.
1:1 Luka. Naam.
Luka 1:1.
Inasemaje?
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia hadithi historia,
Ehe. Safi. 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 Kumbe Luka ni hadithi rafiki yangu. Luka ni hadithi, anahadithia na historia, sio Roho Mtakatifu anamuongoza. Luka ako Antiokia, Yesu Jerusalem. Luka anasema alitunga hiyo story yote. Maliza.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno
Safi. Luka anasikia kwa wale waliona Yesu. Luka hajui Yesu wala hakuonana na Yesu. Maliza.
tokea mwanzo.
Safi.
Nimeona vyema mimi nami,
Na mimi Luka nimeona pia mimi vyema nifanye nini?
kwa kuwa nimejitafutia tafutia,
Safi. Yaani Luka ametafuta tafuta maneno yake.
nikajitafutia tafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, tangu mwanzo.
Safi. Wa nini? Safi. Maliza. Safi. Safi. Mtukufu
Kukuandikia
anawaandikia haya maneno ametafuta tafuta.
kwa taratibu, kwa taratibu, polepole.
Safi. Safi.
Theofilo mtukufu.
Nani? Mpe.
Na hukuandikiwa, ni Theofilo ameandikiwa.
Kumbe Luka anasema amefanya nini?
Sasa swali yangu ni
Sasa ni saa 11:50.
hiyo ni
Nasema hivi, Luka ametunga maneno ya nani?
Luka ametunga maneno ya Yesu na zile vitendo zote alifanya, Yesu alifanya.
Safi.
Hakuandika maneno yake.
Tulia. Amesikia ama walikuwa na Yesu?
Aliongozwa na Roho Mtakatifu na walikuwa na Yesu, hata kama haijaandikwa kwa Biblia.
Nani aliongozwa na Roho Mtakatifu?
Waandishi wa Biblia akiwa Luka mmoja wao.
Wanaweza kosea.
Hapo hajakosea na ako sawa.
Sikiliza waandishi wanasema nini. Mzee Diba ajitumalize, tumpe mwingine. Maliza hiyo kesi. Na amekimbia kwa msalaba. Oh, umeshakimbia huko. Ina maana Wakristo wameelewa Yesu hakufa, ulikuja kudanganya. Safiri baba.
Inasema
Hiyo ni dibaji ya Biblia kwa kio mono mintu. Safi.
usikize tena, unaeleza kinyumbani ufahamu kitu.
Aha. Aha.
Inasema hiyo kazi yenyewe
Maliza. Waandishi wa Biblia wanasema kazi ya kuandika Biblia haikuwa rahisi kuandika Biblia.
haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Safi.
Kwa
Sasa wanatupea wenye waliandika Biblia kwa mfano.
mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu,
Safi. Sikiliza sasa, watu wanafikiria. Watu ndio wanafikiria hao waliandika Biblia. Hilo jina la Mungu.
wanafikiria mpaka jina la Mungu.
Aha.
Hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova au Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Asante. Safi. Au litakapo
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
utakuwa safi.
Pia maandalizo ya majina yote ya watu
Pia sikiliza sasa, maandiko yote ya majina ya watu yaliyoko kwa Biblia na ya mahali.
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengezwa.
Rudia tena.
Ilikuwa lifikiriwe,
Ilikuwa wanafikiria kwanza majina ya watu.
lazima lifikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Maliza. Safi. Safi.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Safi. Maliza. Yalikuwa
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Magano Mapya au Agano Jipya, lilifikiriwa fikiriwa.
mpe au mpe. Mpe chombo.
Anayo
Rafiki yangu,
Kwa upande wangu hayo ni maoni ya mwenye alitranslate Bible, lakini haiko ndani ya Biblia.
Subiri, subiri, subiri.
Haiko ndani ya Biblia, tuelewane.
Anasema majina 3500 wamefanya nini? Ni mimi na
Kwa upande wake mwenye ametranslate sio mwenye aliandika, mwenye ametranslate.
aliongozwa na roho wa nani?
Mwenye ametranslate acha akuongozwa na Roho, lakini mwenye aliandika ndio aliongozwa na Roho Mtakatifu.
Oh.
So kwa hiyo haiko kwa Biblia. Kwa hiyo hatuna evidence, leta evidence.
Hiyo sio Biblia.
Hii imeandikwa, hii ni buku gani? Amesoma kitabu gani?
Dibaji ya Biblia.
Sasa hiyo inapatikana wapi?
Kwa Biblia ati inapatikana wapi?
Fungua ndani bana tusome.
Hebu mpe huyu.
Fungua ndani.
Mpe huyo kijana, mpe huyo kijana.
Haya tutasoma.
Hiyo maandiko iko kwa Biblia ama hamna?
Iko ndani ya Biblia.
Kuwa mkweli.
Iko ndani ya Biblia.
Iko.
Eh.
Inasema majina 3500 walifanya nini waandishi wa Biblia?
Zilipotea.
Walifikiria, si ni kweli?
Walifikiria
Maneno ya Mungu inaweza kufikiriwa na wanadamu.
eh? Iwe, maneno ya?
Maneno ya Mungu wanadamu ndio wamefanya kaa chini wakafikiria.
Eh.
Inawezekana mambo ya Mungu wanadamu waanze kutuandikia wakiwa wanafikiria na akili zao.
Haiwezekani hata kidogo.
Umeona hiyo?
Eh.
Sasa huyu anabisha kwa nini ati hiyo sio Biblia rafiki yangu? Hebu mwambie ni Biblia.
Kenya nasema sio Biblia, hii ni karatasi. Hayo ni maoni ya mwenye alitranslate. Lakini sio maoni imeandikwa ndani ya Biblia. Hii tuelewane kwanza, lazima tuelewane pole pole.
Tiga tokore. Tiga ngora, tiga. Tunaenda pole pole.
Before uende, nataka tumalize.
Asiendi mahali, mimi si niko hapa.
Haya sawa.
Twende ngora. Ulipokaa hapo ulisema Yesu alifanyeje?
Alikufa akasulubiwa msalabani.
Tukakimbia huko, alafu wewe ukanikimbiza wapi?
Kwa swali yangu ilikuwa nilikuwa nijue hii ni nini Qur'an, kwa nilianza kwa kusema kwamba Biblia iliyoandikwa na wale walioongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali yangu ilikuwa kwa hii Qur'an, penye jamaa wa kwanza aliuliza swali mwenye ameenda. Iliandikwa aje na mlipata aje? Na huyu mwenye aliandika alikuwa among the disciples ama alijua je maneno yote ndo akaandika?
Kuandika kitabu gani?
Hii Qur'an.
Alijibu ulikuwa hapa?
Na nilikuwa mbali kiasi, lakini
Nauliza, ulisikia majibu ya mwalimu aliyemjibu?
hiyo majibu ndo maana nimeuliza, sikupata hiyo majibu yake.
Haukupata?
Yeah.
2:97 Qur'ani. Majibu ni hiyo, tumalize.
Qur'ani 2:97 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
2 97.
97. Aha.
Ndio hivyo sio?
Naam.
Sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
Sema. Nani anashindana na Jibril? Maliza.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibrili.
Sallallahu alaihi wasallam. Safi. Hana nini? Safi.
Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika yeye Jibrili nani huyo?
Muhammad.
Safi.
Jibrili ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Maliza. Safi. Mpe. Kumbe aliyeleta Qur'ani kwa moyo wa mtume ni nani?
Ni Jibril na sijaelewa Jibril ni nani. Sasa
Jibril ni Gabrieli. Nani alipelekea malaika Mariamu habari za kumzaa Yesu?
hapo sina habari.
Hujui ni nani?
Sina habari.
Si ni Gabrieli?
Hapo sina habari, kwa upande wangu sina habari hiyo. So
Ah. Kilango boli, mpe kwanza mzee. Kilango boli.
yeah.
Kanisa kio kwenda.
Kanisa yateko chanda kinyoma
Haya, Ndevi.
kanisa teko chanda.
Ndevi.
Haya tindiko chikanisa lakini bukungo somani.
Oh, tulikwenda kanisa.
Lakini bukungo somani.
Bono Qur'ani Jibril aleta sawa.
Eh?
Jibril aleta Qur'ani ningekebe.
Bona kinabo linga ki abuno tutaiwana.
Naam.
Etwanywaranga bali baligete buku bali kora uno moikoma chenu. Na bali baligete buku eita bali ngina Nyasaye nyembanga Nyasaye bali kura uno moikoma chenu. Bono ngaki oyo chite baki Qur'ani kaliku. Nsemo kutira mubeka so moikoma chenu bali bakura gosinu walenga muna Nyasaye. Nonde twangeresere ko titimbo.
Oh, naigule. Naigule. Bono iga Jibril alipewa amri. Malaika Jibril ndiye analetea manabii wote wa hai. Unanielewa? Wakati Yesu alikuwa duniani aliletewa kitabu inaitwaje? Injili, si ni kweli? Musa akapewa nini? Torati, sawa. Daudi kapewa Zaburi, si ni kweli? Si ni kweli?
Ni kweli.
Zilikuwaje kwa makaratasi?
Wakati huo zilikuwa ndo zilikuwa zimeandikwa.
Hakuna kitu ilikuja kama imeandikwa. Qur'ani iliteremka hivi 17:106. Sikiliza Qur'ani
106. Alafu madakika hii umekula sana baba. 16:107. Ndio hiyo.
17 18 Suratul Kahf
17 au 18.
106.
106.
Aha.
18 106 ninayo baba, inasema hivyo Jahannam ni malipo yao kwa sababu
17 106 Suratul Bani Israil
Oh, umesema 18 baba. Akawa 17.
106.
Sawa, hakuna shida. Ninayo 106 17.
106.
106 inasema hivi 106 na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbili mbalimbali
Safi. Sikiliza rafiki yangu, Qur'ani imegawanywa sehemu mbalimbali.
kwa kuteremsha kidogo kidogo,
Qur'ani imeteremka kidogo kidogo
ili uwasomee watu kwa kituo, na tumekuteremshia kidogo kidogo
Kwa nini? Safi. Qur'ani sasa imeteremka kidogo kidogo,
iwe mepesi kufahamika.
Maliza.
Sema
Mpe kwanza rafiki yangu. Kwa hivyo Qur'ani imetokea kidogo kidogo after tukio, unanielewa? Mfano kama ile aya yenye nilikusomea Yesu akufa, sababu yake ya kuteremka hiyo, kuna kitu inaitwa kwa Qur'ani sababu nuzuli ya aya, unanielewa? Kuna kitu inatendeka ndio ile aya ishuke, umenielewa? Mfano ile aya ya 400 157 Mwenyezi Mungu anasema wakaulihim wama kataluhu wama salabuhu, unanielewa? Sababu ya hiyo ni Wayahudi walikuta mtume wakamwambia, wewe Muhammad, tutakuua kama venye tuliua Yesu. Unanielewa? Kwanza subiri kwanza nikufafanulie, sijaenda kando.
Sasa swali yangu ni kama unaenda kando kidogo, kujibu
Qur'ani imesema imeshuka nini kidogo
kidogo,
Sasa ndio ninakufafanulia mbona ikashuka kidogo kidogo. Ni kwa sababu ya tukio ikitokea, Qur'ani inafanya nini? Inafanya nini?
inashuka,
Mtume anasomea masahaba wake wanafanya nini?
inaandika
Inafanya, inatoka, inakuwa Qur'an.
Qurani
Venye Injili alikuwa anaambia wanafunzi wake Yesu anafanya nini? Wanafunzi wa Yesu wanafanya nini?
wakiandika yeah.
Umeelewa? Asante. Mpe maiki huyo tumalize. Mpe huyo tuulize swali. Salim, jitayarishe hapa. Huyu kijana amekaa sana.
Niuliza
Pande yako baba left huyu. Amekaba sana huyo.
na huyu pia.
Huyu ndiye alikuja mbele.
Haya.
Kumbe Mkisii umeelewa sasa, shahada toa basi twende msikitini. Kama uko na majibu mfukoni ni sawa. Habari ndugu?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Moses.
Moses.
Ndio.
Asante. Ulikuwa hapa jana?
Ndio.
Asante. Swali lako leo ni gani? Ama umekuja kusilimu?
Nimekuja tu kusikiza, kuelewa.
Ehe. Hauna swali leo?
Ndio.
Hauna?
Tuongea baadaye na wewe.
Tutaongea baadaye.
Ndio.
Lakini si kuna watu wengi hapa pia wanataka kusilimu ila wanaogopa wazazi wao.
Ndio.
Mimi nakupa Salim akuja kusilimishe na huyu ndugu yangu kwa sababu hakuna kitu mmebakisha. Lakini kwa kuwa mnaogopa watu wenyu, sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini. 5:83 Quran. 5:83 Quran. 5:83 Qurani. Hiyo ndio nafanya kukufungia ndugu yangu Salim akuje endelee na wewe. Umenielewa? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini.
5:83 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
5 Inasema na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na kuyatulikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
83. Naam. Ehe. Safi. Huwa safi. Yamejaa kwa haki walio safi.
Wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandikie pamoja na wanayoshuhudia ukweli huu.
Mtu safi safi.
Na wakilaumiwa
Na sasa ndugu yangu Musa, ukilaumiwa kwa kusilimu kwako wewe, uwe usema maliza.
kwa kusilimu kwao husema, na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia, na hali tunatumai Mola wetu atuingize peponi pamoja na watu wema.
Safi safi. Ehe. Ehe. Safi safi. Mpe maiki ndugu yangu.
Imeisha. Haya.
Mwenyezi Mungu anakuambia usiogope kusilimu juu ya kulaumiwa na watu, sawa?
Ndio.
Usiogope.
Siogopi.
Umenielewa?
Ndio.
Uko na kitambulisho?
Ndio, niko nayo.
Wewe uko na uamuzi wako mfukoni. Umenielewa?
Ndio.
Salim, njoo hapa ulize, uendelee hapa. Nani ana swali? Mkristo mkweli. Wewe Mogaka wewe, na kama uko na majibu yako mfukoni useme brother. Kwa sababu umesema umeelewa, tena tunarudi hapo hapo. Usirudishe huyo hapo hapo. Unamuuliza swali nyingine. Njoo Kanjoge.
Naam. Alafu wewe mtu wa kufuri, Usiangalie mbali, unamalizia leo. Nimeona umelalamika sana hukupata nafasi. Mwambie akuje apate nafasi. Amelalamika sana, hajauliza swali na leo tunafunga, ndio siku ya mwisho. Njoo ulize swali, ukaulie kiulia gyaku. Kuja saa hii ndio tunakupa muda. Tunaona umekataa tena. Yaani tumesimamisha kila kitu uulize swali, tena umekataa. Ampe huyu wa mwisho. Huyu wa mwisho tumsikie naye. Brother, mimi naitwa Salim. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaban Amsigwa.
Eh?
Shaban.
Shaban.
Yes.
Oh, nilikuwa nimesikia kama Shaban.
Hiyo Shaban.
Wewe unaitwa Shaban, Muislamu?
Mimi ni Muislamu, lakini kuna swali nilikuwa nataka kuuliza.
Oh. Oh. Wewe Muislamu eh?
Lakini nimekaa muda bila kuingia kwa dini,
Yaani umekaa bila kwenda kwa msikiti.
kwenda mosque. Yeah.
Aha.
Sasa
Yaani wewe ni mtu wa kusilimu ama?
ndio nilikuwa nataka nijue, niulize.
Hebu uliza nisikie.
Mimi naitwa Shaban na wazazi wangu ni Waislamu, walikuwa Waislamu wote wawili, mama na baba.
Naam. Ehe.
So bahati mbaya waliaga dunia 2000, 2000.
Naam.
After hapo, unajua sasa baba na mama walikuwa Waislamu, lakini wazazi wangu, yaani wazazi wa kuzaa mama na baba walikuwa Wakristo.
Naam. Hawakuwa Waislamu. Ehe.
Sasa sisi tulilelewa na
Wale ambao ni Wakristo.
Wakristo yao.
Ah, nimeelewa mtihani wako mahali huko.
Sasa
Subhanallah.
hizo miaka zote tulikuwa tunaenda kwa mosque kama tunaenda kuswali.
Mosque. Oh.
Ingaja before aage dunia tulikuwa tunaenda madrasa, tulikuwa tunaenda msikiti.
Oh.
So nilikuwa nataka kuuliza sasa, hapo unaweza rudi kwa msikiti usilimishwe tena ndio uendelee na dini ama uko sawa?
Naam. Ah, we hakuna kusilimu tena kwa sababu wale wazazi, we hujaenda kanisani kusema Yesu ni Mungu, si ndio hiyo?
Ndio,
Wewe umebaki pale pale na imani yako.
ndio,
Sasa kitu kinachotakikana ni wewe tu urudi kwa msikiti, uwe uendelee na kusali na uendelee na madrasa, kwa sababu saa hii umefikisha 18 years, si ndio hiyo?
nimepitisha.
Hata umepitisha. Sasa saa hii hauko chini ya mamlaka ya wazazi. Pata vizuri eh? Manake kama wangekuchukua tena wakurudishe kwa kanisa tena useme Mungu ni watatu, hapo ndio utakuwa umekufuru. Lakini wewe bado haukwenda kanisani wala uliacha kwenda msikitini, ukabaki pale pale katikati, sawa eh? Basi wewe tutaenda na wewe kwa msikiti, utaongea na mashehe, hiyo nyingine watatuelezea baadaye, lakini wewe ni Muislamu wewe.
Asante.
Wala usiwe na wasiwasi. Wewe ni Muislamu, kaa hapa, tateremka na wewe kwa hii msikiti hapa chini, alafu uendelee. Mimi najua kuna hizo mitihani, lakini usiwe na wasiwasi.
Wanake ulia, ikarathi ikarathi.
Ah, pumzika. Mtu yote ana swali. Leo ndio siku ya mwisho tunamalizia. Sije ukasema hukupata nafasi ya swali.
Ali, patie huyo swali.
Hebu mpe mic aulize swali.
Huwa mwisho.
Kwa majina naitwa Geoffrey.
Ah, na mimi naitwa Salim.
Swali langu ni Waislamu na Wakristo tunamwabudu Mungu mmoja.
Naam. Naam. Ah, hatuabudu Mungu mmoja
Tunaabudu, tofauti ya Mkristo na Muislamu ni nini?
kabisa. Naanzia kwa Mungu. Hatuabudu Mungu mmoja sisi Waislamu na Wakristo. Lakini Mungu aliyetuumba ni Mungu mmoja. Mungu aliyemuumba Mkristo na Mungu aliyemuumba Muislamu ni Mungu mmoja. Lakini kwa ibada hatuabudu Mungu mmoja. Kwa sababu Mungu ambaye tunayemwabudu, sikiza sifa zake. Qur'ani 112 anza moja, alafu teremka kama charani.
112:1 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Anza moja, sikia sifa. Sikia sifa ya Mungu wetu tunayemwabudu iko namna gani. Safiri haraka haraka baba, muda nayo ni kidogo sana tuko nayo. 112 anza moja.
112:1 ndio hiyo.
Hatuabudu Mungu mmoja. Ukiambiwa na usiende wewe mgaka na maswali na wewe mengi sana, pumzika hapa.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza sisi Waislamu hatuamini utatu, Trinity hatuamini, tunaamini Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa kwa viumbe vyake vyote, kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Wa kumuomba, Sikiza, tunategemea Mungu peke yake. Nyinyi mnategemea Yesu, wengine wanasema Yesu nisaidie. Hapana, sisi Waislamu tunategemea Mungu peke yake, hatutegemei nabii yoyote, kwa sababu nabii hana msaada kwako. Nabii kazi yake ni kufikisha ujumbe. Mungu ndiye anayetegemewa na viumbe vyake vyote. Sisi tunamtegemea Mungu mmoja peke yake. Malizia.
Hakuzaa
Tena huyu Mungu wetu hana mtoto. Nyinyi mnaamini Mungu wenu ana mtoto.
Tunabadilishana, huyo sio Mungu ule mmoja, kwa sababu Mungu tunayemwabudu hana mtoto, hakuzaa tena Mungu wetu hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa,
Malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Tena Mungu wetu sio mwanaume na Mungu wetu sio mwanamke. Mungu hafanani na chochote, lakini nyinyi mnasema mumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maanake mnafanana na Mungu wenu. Sisi hatufanani na Mungu, Mungu hafananishi na chochote. Sasa ibada hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu ibada ambayo tunaabudu Mungu wetu imeandikwa kwa vitabu 2277 Qur'an. Hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi, tunaabudu Mungu anavyotaka yeye. Mungu ndiye anaweka utaratibu wake wa watu kumwabudu, sio sisi tuweke utaratibu wa kuabudu Mungu. Mungu ndiye ameweka utaratibu ambao tutamwabudu nao. Sikiza habari.
Inasema, enyi mlioamini, salini,
Enyi mliamini, sikiza, tunaambiwa tusali. Katika sala kuna vitendo vingi sana vinafanyika.
salini, rukuuni,
Salini, kurukuu na rukuu namna hivi. Kwa Kiebrania wanaita karaka, kwa Kiswahili wanasema kuinama, kwa Kiarabu wanasema rukuu hivi. Naam,
rukuuni na sujuduni,
Na tunasujudu namna hivi, tunapeleka uso wetu chini. Safiri.
na muabudu Mola wenu
Wakati unasujudu unapeleka kichwa chini, ndio unaabudu Mungu wako. Kama haujawahi peleka uso chini, haujawahi abudu Mungu. Kazi yako ni kuomba tu. Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi, kuomba unaweza omba ukiwa unakimbia. Hata mwizi anaombanga, anasema leo nisaidie Mungu ama askari wasinishike, Na anaponyoka hivyo.
niponyoke.
Sasa kuomba ni vitu vingine tofauti na ibada. Ibada lazima upeleke uso wako chini. Malizia.
Na fanyeni mema
Na mfanye mema. Msamalize kuabudu, lazima ufanye vitendo vizuri.
ili mpate kufaulu.
Patie microphone.
Anayo.
Mungu aliyeniumba na aliyekuumba ni Mungu mmoja, lakini Mungu unayemwabudu na Mungu unayemwabudu ni tofauti. Mungu aliyeumba muhindi na aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi ni Mungu mmoja, lakini muhindi anaabudu ng'ombe, haabudu ule Mungu wa kweli. Na wewe pia unaabudu Mungu wako tofauti. Mungu wa kweli ibada yake lazima upeleke uso chini. 7:3 Nyakati wa Pili, Biblia nayo inasemaje?
Mambo ya Biblia.
Kuabudu Mungu wa kweli lazima ufanye vitendo. 7:3.
Nyakati wa Pili
Sikiza habari.
7:3.
Muda kidogo wewe teremka wewe.
Nawe baba 7:3.
7:3 tumfunze huyu.
Angalia sasa hapo.
7:3 Nyakati wa Pili. Angalia ibada.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote,
Sikiza, hawa ni wana wa Israeli wanaongozwa na Nabii Musa alayhi salam.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Asante. Sikiza, wana wa Israeli wote wakasujudu kifurifuri.
kifulifuli hata nchi
Hii ndio nchi hii ndio nchi, hata nchi.
sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Mpatie microphone. Kumbe hata wana wa Israeli wakati wanaabudu Mungu wanapeleka uso wao chini. Hii ndio ibada peke yake duniani. Kama hujaifanya hiyo, haujaifanyia Mungu ibada.
Kwa hivyo kupiga ile magoti tunapiga tunaomba hivi.
Hiyo hakuna. Ya kuomba iko sawa. Kama unapiga magoti unaomba, uko sawa kuomba. Kuomba unaweza omba ukiwa umesimama, umeketi, lakini ibada ni tofauti na kuomba.
Oh, naam.
Umenielewa vizuri? Kuna ibada na kuna kuomba. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Ibada lazima upeleke uso chini. Kuomba saa hii nikiwa nakimbia, hata mtu mwenye kukimbia, wanakimbia ile marathon, anaomba Mungu nijalie nishinde hii mbio, angalau nichukue dhahabu, na anakimbia, bado ako katika ibada. Yaani ana nini yake, lakini ibada lazima upeleke uso chini.
Niulize sasa, mimi Mkristo tulipata tukiomba hivi, Waislamu walipata wakiomba hivyo, nani walipata wakiomba hivyo? Lakini tuomba Mungu mmoja.
Mungu ni tofauti. Kwa sababu wewe unamfuata nani?
Mimi namfuata Mungu
Kwa manabii.
kwa manabii.
Unafuata nani katika manabii? Kuna manabii kama Musa, Ibrahimu, nani?
Mimi nafuata Musa ama Yesu.
Yesu. Wewe ni Mkikuyu ama Mkamba?
Mimi Mkamba.
Biblia ya Kikamba hatuna.
Lakini ungesoma hiyo ya Kikuyu.
Ya Kikuyu sijui kama utaelewa.
Soma.
Hebu Kariuki msomee basi 26:39 the book of Matthew ya Kikuyu usikie. Yesu alikuwa akiabudu vipi? Hakuna kitu imeachwa kwa Biblia. Kama nilikuwa najua wewe uko hapa Mkamba ningeleta ya Kikamba uone. Maanake iko direct vizuri sana.
Mimi nasoma.
26:39 haraka haraka, muda imebaki dakika 5.
Usijali baba.
Safiri.
26:39 inasema hivi. 26:39.
39.
Agithia ethia hanini,
Nake Yesu agĩthiathia mbere hanini,
agiturumithia ũthiũ thĩ, akihoya
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya akiuga, Awa, gũngĩhotekeka njehererie gĩkombe gĩkĩ.
wake thĩ akihoya.
Yesu akiabudu Mungu wake alikuwa anapeleka uso wake chini.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Maanake kila mtu anayejifunza kwa Yesu akiabudu Mungu anafaa apeleke uso chini hivi. Lakini tatizo ni moja iliyokuja katika upande wa wenu. Nyinyi hamsomi, mnagojea mchungaji awasomee, wakati mchungaji naye labda ana lengo lake la mambo ya kupanda mbegu. 310 anakuambia sijui 310 lazima uweke vitu ambao kwanza hamna.
Na vile walisema tufanye vile wanasema, tusifanye vile wanafanya.
Ndio hiyo sasa, unafaa kufanya vile kitabu kinavyosema. Ndio unaona leo, unaona mtu anaenda kwa choo anatumia karatasi ama tisho. Ukimuuliza anakuambia mimi Mkristo. Ukimuuliza Yesu alifunza kwenda kwa choo utumie nini, hajui. Maskini ya Mungu hajui, kwa sababu manabii wote wametumia kwenda kwa choo ni kutumia maji, kwa sababu maji ndio usafi.
Kweli hapo
Ukitumia tisho lazima nguo yako ya ndani itabaki na uchafu.
kweli.
Na wewe ni mtu mzima unashangaa hii uchafu inatoka wapi? Ni kwa sababu unatumia karatasi. Unafaa utumie maji ndio ile uchafu ishe.
Nimekuelewa baba.
Hiyo ni hygiene. Lakini leta swali lingine
Niabudu Mungu wa kweli.
kabisa, na uwe Muislamu, kwa sababu bila Uislamu hakuna kuingia paradise. Sio mimi nasema, Quran 3:85.
Tatu.
Sio mimi, Mungu alileta dini moja peke yake duniani. Hii zingine nazo zikaletwa na binadamu wakaunda vitu vyao. 3:85.
Wakitaja kutaka kujaza matumbo zao.
Sikiza habari.
Inasema Qur'ani 3:85, na anayetaka dini
85. Na ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mungu hatakubali hiyo dini kwa sababu haikutoka kwake.
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Malizia.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
patie microphone. Mungu anakataa dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu.
Na ndo nikuwe mtakatifu, maisha gani ninafaa niishi?
Uwe
Ndo nikuwe mtakatifu yani.
naam.
Na kuna
Kwanza lazima uwe Muislamu. Ya pili, ukiwa Muislamu, Waislamu peke yake ndio wamepatiwa mlango ya tauba. Akikosea anatubu kwa Mwenyezi Mungu. Ukitubu unaachana na ile dhambi ulikuwa unafanya. Unatawakal kwa Mwenyezi Mungu kila kitu. Unamtegemea Mwenyezi Mungu, hautegemei viumbe wengine. Basi unamtegemea Mwenyezi Mungu, unafanya ibada zako kila wakati, unafanya ibada. Basi Mwenyezi Mungu atakurehemu na akuingize katika paradise.
Sawa, nashukuru.
Naam, uko tayari kuwa Muislamu? Na kuwa Muislamu hakuna membership card. Na kuwa Muislamu msikiti yoyote unaingia duniani. Wewe msikiti ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kama uko pale unaingia ile, kama uko pale unaingia hii. Si ati unatoka hapa Kayole unaenda mpaka Kangemi, ati kanisa yako iko Kangemi na hapa unapita makanisa. Unashangaa hii makanisa kwani iabudu ule Mungu unaenda kuabudu huko?
Niulize, wanaposema mwacha mila ni mtumwa, mimi mwenyewe nimelewa na Ukristo. Nikiacha ile dini yangu nilikuwa nao, sitakuwa mtumwa?
Hakuna kwanza dini inaitwa Ukristo. Hakuna.
Hakuna.
Katika Biblia hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kama iko nipe.
Sasa mimi nilipata hivi.
Mimi nimelelewa katika Roman Catholic.
Mimi nimelelewa IIC.
Mimi nilikuwa altar boy, lakini Mungu amenipa akili wakati nilisoma nikaona hizi vitu hakuna. Kwa sababu haiwezekani Yesu ametoka Israeli, kanisa ambayo mimi nilikuwa ya Roman Catholic, headquarter yake haiko Israeli, iko Vatican Rome, Italy. Nikajiuliza Italy na kwa Yesu ni wapi na wapi? Mbona isiwe pale Yesu alipozaliwa? Lakini Uislamu wana misikiti mitatu mitukufu inayotambulika duniani. Msikiti wa kwanza Ni ule uko Baitul Muqaddas Palestine. Saa hii ndio Jerusalem ya sasa. Msikiti wa kwanza uko pale Yesu alipozaliwa na alikuwa akiswali pale msikitini. Msikiti mwingine uko Maka, mahali Nabii Ibrahimu amesimamisha kuta za msikiti wa Al-Kaaba Maka, ameujenga vizuri Nabii Ibrahimu. Na katika pale Maka kuna kitu inaitwa maji ya Zamzam. Hiyo maji ya Zamzam ilitobolewa na Nabii Ismaili akiwa mtoto mdogo. Malaika ametumwa na Mungu akatoboa kisima katika jangwa. Wakati mamake Ismaili Hajir alipoona mtoto anakufa kwa sababu ya kiu na wako kwa jangwa, akaweka mtoto kando, akaondoka asione mtoto akifa. Hajiri akaletewa ujumbe na malaika, akaambiwa nenda uchukue mtoto umpe maji. Akashangaa nchi kavu kutakuwaje na maji? Alipoenda akapata kuna kisima kiko mpaka leo. Kwa Biblia unaambiwa ni kweli kulikitoboka kisima, lakini waulize kiko wapi? Kiko pale Maka. Hajiri akachota maji akampa mtoto wake, iko mpaka leo. Tukienda hija, unachota na kibuyu yako, unakuja unaburudika. Maji aliyokunywa Nabii Ismaili.
Nitajifikiria babu.
Na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu kuna watu wanasema Ibrahimu alikuwa ni wanasema Isaka ndio ameanzisha Ukristo ati na Ismaili Uislamu. Hapana, vuta hii Qur'ani baba, Qur'ani 3:67. Sikiza namuonyesha vizuri. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ismaili alikuwa ndio mtoto wa kwanza wa Ibrahimu, alikuwa ni Muislamu. Isaka alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu. There is nothing to hide. Hiyo ndio ukweli. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii aliyekuja na dini other than Islam. Wote walikuja na Uislamu. Islamic monotheism, the oneness of God. Sikiza habari Nabii Ibrahimu 3:67. Chacha baba.
67 inasema.
Naam.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ibrahimu hakuwa Myahudi kwa sababu kuna dini ambayo inaitwa Judaism. Kama usaisikia, inaitwa Judaism. Ibrahimu hakuwa Myahudi katika hiyo dini ya Judaism.
Wala Mkristo.
Wala Ibrahimu hakuwa Mkristo.
Lakini alikuwa mwongovu.
Ibrahimu
Alikuwa mwongovu. Muislamu.
Sikiza, Ibrahimu alikuwa ni mwongofu tena Muislamu.
Wala hakuwa katika washirikina.
Wala Ibrahimu hakushirikisha Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Angalia wewe hata wewe. Usaiona, mpe mic. Usaiona watu wakichora Mariamu, wakamchora amevaa miniskirt?
Hapana.
Wanamchoranga amevaa buibui kama wanawake wa Kiislamu.
Kweli.
Kwa sababu wanajua Mariamu alikuwa Muislamu.
Kweli.
Hii ni kitu wanajua kabisa. Na hauwezi kuficha ukweli.
Hawezi ficha.
Wewe unasema unaendanga PCA, si ndio? Unatoanga kasadaka?
Natoa sadaka.
Unapea nani sadaka?
Napea Kaisari yake. Napea Kaisari ile yake.
Kaisari ni nani?
Yaani natoa kwa sadaka napea kwa kanisa.
Unapea nani kwa kanisa?
Sasa sijui tutapea pastor.
Nani alisema pastor apewe sadaka?
Sasa itapelekwa kwa pastor akasaidia kanisa.
Asaidie kanisa gani?
Hiyo yake anasema.
Nani amesema? Kitabu gani inasema pastor apewe sadaka? Manake mimi nimesoma vitabu vyote nimekosa. Sasa nashangaa mbona sadaka nyinyi mnapatia pastor wakati hakuna kitabu inasema ipatiwe pastor?
Sadaka tunafaa tutoe.
Sadaka lazima utoe.
Nipeleke wapi?
Asante, ndio swali nzuri. Qur'ani 9:60. Sadaka kama utoi utapata matatizo. Sadaka lazima utoe, lakini upe nani? Sikiza habari Qur'ani 9:60.
9:60 Qur'an.
Sikiza, sadaka ni ya kina nani? Unapea kina nani?
Inasema 9 ndio hii baba.
60 chacha baba, dakika 4 hizi zimebaki.
Na inaanza na sadaka ujue.
Alafu huyo aulize swali, namuona anachechemea kidogo, manake ni kama mwinjilisti anataka kufungua kanisa yake, aitishe sadaka ati 310. Kwanza katika kitabu cha Malaki, nilikuwa nataka nifunze watu, haizungumzii sadaka. Malaki inazungumzia zaka. Kuna kitu inaitwa zaka na sadaka, hizi ni vitu mbili tofauti. Zaka unaweza toa katika mazao yako. Kwa ukilima ile nini yote mazao yako ukikusanya unatoa katika fungu katika ile. Au mifugo au katoa pia pesa, lakini zaka inatolewa mara moja kwa mwaka.
Sio kila mwisho wa mwezi. Nyinyi unaambiwa unaenda unafanya kazi unapata 10,000 atutoe upatie mchungaji. Yeye ananona na mke wake, wewe unakonda. Ni makosa. Sadaka ipewi mchungaji, sadaka inapewa watu hao. Sikiza habari.
Inasema sadaka hupewa watu hawa
Sadaka inapewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni wale watu hawajui watakula nini jioni wala nini. Malizia.
na maskini.
Patie microphone. Kumbe sadaka inapewa watu gani?
Maskini na fakiri.
Asante. Na fakiri.
Hapo nimeelewa.
Tulia kwanza. Kuna wachungaji wanatembea na Range Rover.
Kweli.
Najua Range Rover inatoka 37 million.
Najua.
Huyo ni mtu unapelekea sadaka?
Hapana, najitupa.
Si unaona ulijitupa. Kuanzia leo usipeleke huko sadaka. Unatafuta mtu katika area unaokaa. Unajua huyu mama hana uwezo wa kununua unga, chukua 1,000 ni sadaka yako, mpatie ule mama anunulie watoto wake unga wasilale njaa. Hiyo sadaka wale watoto wakikula wanakuombea Mungu, Mungu anakubariki. Ukiona mtoto wa jirani haendi shule, toa sadaka, mlipie fee. Wewe unabarikiwa zaidi kwa sababu sadaka inawahusu wale maskini, lakini nyinyi mnaenda kuwapatia wachungaji, na Yesu alikataza 10:7 kitabu cha Mathayo
Mambo ya Mathayo 17
10:7. Mimi najua umetoa sadaka sana na ndio haubarikiwi kwa sababu unatoa vibaya.
kabisa.
La ungejua utoe vizuri ungekuwa ushabarikiwa wewe. Sadaka inapewa yule mtu hajiwezi ndio aotoke kwa umaskini, sio yule mtu anajiweza. Wewe mtu anatembea na gari ya Range Rover alafu unamuongezea pesa juu, si wewe inaonekana kidogo, na wewe hauna baisikeli.
Akili hata haifanyi kazi.
Wewe kwanza, yeye ndiye anafaa kupatie wewe, yeye ndiye anafaa atoe, sio wewe umpatie.
Si afadhali ununue baiskeli kutembea.
Na hakuna mtu hajui masikini. Wewe ukiona mtu anasema hajui masikini, mlete nimpeleke hata hapa Mathare, nimpeleke wapi? Masikini wamejaa. Watu hata hawajui kesho watakula nini.
Hata hapa wako.
Hao ndio unapata thawabu sana ukiwapatia sadaka. Safiri baba.
Inasema mambo ya sadaka.
10:7.
Inasema na katika kuinenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu,
hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
semeni ufalme wa Mungu umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Asante.
Mumepata bure, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Mtu asikuuzie ati mafuta ya upako, hiyo ni ukora. Yesu anasema mumepata bure hiyo kipawa, toweni bure. Kwa nini unalipisha miujiza? Na Yesu hajalipisha mtu. Mungu hajakulipisha kukupa hiyo kipawa. Mungu anasema umepata bure, toa bure. Malizia chini.
Msichukue dhahabu
Yesu anakataza msichukue dhahabu.
wala fedha
Anaambia wanafunzi wake wala msichukue pesa kwa mtu yoyote.
wala mapesa, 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 mapesa.
Wala mapesa mapesa ya kusema uweke kwa bahasha usichukue ukapatia mtu.
Iko sawa?
Hiyo ni ukora, mnaibiwa bure na kuchanua.
Iko sawa.
Lakini najua huko unajua usirudi kutoa, lakini sadaka lazima utoe, upatie nani?
Nimeelewa babu. Nitoe. Maskini.
Wewe unajua kuna maskini eh?
Mimi najua.
Peleke yanga hao uone kama utabarikiwa.
Sawa.
Haya, mpe huyu naye asilimu. Kaka, wanakuita nani? Nikumbushe kwa jina.
Niite Elijah.
Elijah, mimi wananiita Salim. Swali yako lete ya mwisho nadhani.
Swali yangu
Moja tu.
sio swali, ni kuongezea. Mimi sadaka yangu huwa natoa nikijua ya kwamba kanisani kuna kujengwa kanisa. Kanisani kunahitajikana kiti. Kanisani sababu huyu pastor kazi yake ni ya kutuhubiria, haendi kazi. Lazima nitoe ndio ndiposa apate kitu ya kukula. So sadaka yangu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unatoa ili apate kitu ya kukula, si ndio?
yeah,
Swali nauliza, Yesu alikuwa akihubiri mambo ya Mungu?
alikuwa anahubiri.
Yesu aliitisha sadaka?
Yesu hakuitisha, lakini wakati
Ngoja. Yesu hakufanyaje?
hakuitisha
Asante. Na Biblia inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwa.
kwangu
Kama mwalimu hakuitisha, wanafunzi nao wasiiti.
wasiitishe.
Asante.
Sasa swali yangu ni hii, pastor anakaa kanisani tangu asubuhi mpaka jioni akiombea watu, na tunaambiwa pastor ni intercessor between man and God.
Swali lingine lete sasa. Lete.
So unataka pastor huyu lazima akule, lazima akunye.
Kitabu gani inaambia pastor akae asubuhi asiende kufanya kazi?
Pastor ameitwa kushughulika, yeye ako kanisani kutuombea, ni intercessor between us and God.
Kitabu gani inasema pastor ameitwa aombee watu? Kitabu gani hiyo?
Pastor amechukua jukumu ya priest. Kazi ya priest ilikuwa gani kwa Biblia?
Hajachukua, mpatie 56 Yeremia.
Sasa ati pasta na ako na mikono akose kuenda kazi, we uende umpatie chakula akule?
56.
Hapana, sadaka ni tofauti. Kama hataki kufanya kazi, Biblia inasema hata kukula asikule. Na ndio Yesu alikuwa na wanafunzi wake wanaenda wanafanya kazi. 56 Yeremia.
Yaani mchungaji hawezi fanya kazi, hana mkono ya kufanya kazi.
Ako na mikono. 56 Yeremia.
50 Watu wangu, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
6 Yeremia. Watu wangu, Aha.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Aha.
Wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Ni Mungu anasema, sio mimi. Mungu anasema wamepotezwa kwa sababu sasa wewe hizo ni fikra unajiwekea. Yesu maisha yake hajai kula sadaka, na Yesu ndiye amehubiri zaidi. Yesu amekuwa intercessor zaidi na amekataa sadaka 12:7 Mathayo. Yesu amekataa sadaka.
Mambo ya Mathayo.
Sasa huwezi kuniambia ati mchungaji wako ako juu ya Yesu. Yesu amekataa sadaka, na Yesu alikuwa intercessor, na Yesu aliombea watu na alifufua mpaka watu. Mchungaji wako hajaifufua mtu hata moja, na Yesu hajaitisha sadaka.
Hata inzi hajafua.
Hajawahi itisha na alikataza mpaka wanafunzi wake wasiitishe sadaka kwa sababu wataingia katika ukora ya kuwaibia maskini haki yao. 12:7.
Kuanzia leo mchungaji wako mwambie aende afanye kazi.
Kabisa, kazi iko.
Ina si
Tena angekuwa anafanya kazi kuanzia Monday mpaka Saturday.
mpaka Sunday
Basi Sunday ndio anakuja. Si ati anakaa tu pale. Nani alimwambia akae pale? Kama ufanyi kazi hata kule usikule.
kabisa.
12:7.
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala.
nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema sitaki sadaka kwa sababu sadaka ni za maskini. Yesu anasema nataka rehema, na ndio unaona hakuna nabii yoyote aliyeitisha sadaka. Musa hakuitisha sadaka, Ibrahimu hajaitisha sadaka, hakuna nabii aliyeitisha sadaka. Sasa wewe ukiona mtu anaitisha sadaka, ujue anataka tumbo yake ifure na anataka aishi vizuri. Sadaka ni ya maskini.
Akule mali ya maskini.
Angalia anafanya kichwa hivi, anasema lo lo lo, nimeibiwa sana. Tulia kitu kingine. Wewe unasema ati mchungaji anakuwa intercessor, anaponya watu kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anayeponya mtu kwa jina la Yesu. Mpe mic. Wewe unajua hakuna.
Kupitia kwa maombi yake tunapata kuponywa.
Hakuna hiyo. Yesu anakataa, mpe huyo.
Swali yangu ni before nipeane.
Oh, ningekuonyesha.
Swali yangu ni hii.
Hakuna. Ukisikia mtu anatumia jina ya Yesu kuponya watu ni ukora. Yesu amekataa. Kwa sababu anayeponya watu ni Mungu peke yake.
Swali yangu haya, swali yangu ni hii.
Aulize hiyo swali ya mwisho tufunge.
Bado iko katika upande wa sadaka. Umesema tusitoe sadaka.
Wewe. Hii ndio mnaendanga kusambaza vitu hakuna. Nimesema lazima utoe sadaka.
Lakini
Muislamu, mtu yoyote amelazimishwa kutoa sadaka. Lakini nani anayefaa kula hiyo sadaka? Ni masikini, yule mtu ambaye hajiwezi.
masikini na hawajiwezi. Haya, swali yangu ni hii. Tumesema sadaka tupe masikini na mwenye hajiwezi.
Asante.
Huko kanisani kunahitajikana viti. Lazima kanisa ijengwe, lazima stima ilipwe. Kwa pesa itoke wapi?
Kwanza nani alikwambia uweke kanisa viti?
Sasa watu watasimama tangu asubuhi.
Kitabu gani katika Biblia inasema kanisa iwekwe viti? Yesu alitoa viti kwa kanisa. Wewe nani alikwambia urudishe? Yesu alitoa viti kwa nyumba ya ibada. Nyinyi ndio mnajiwekea mzigo ambao hakuna.
Unajua, ukiangalia hakuna venye watu watasimama tangu asubuhi mpaka jioni. Watu sio miti.
Usaienda msikitini, msikitini hakuna viti na tunaabudu na tunaenda.
Watu wanakaa.
Hii viti mlitoa wapi wakati hakuna kitabu inasema uweke viti?
Haya, sasa
Alafu nyinyi wacha kutetea mambo ya kujenga kanisa. Kanisa mnajenga moja iko hapa iko na watu 10. Hii ingine iko hapa iko na watu 20. Hii ingine iko hapa iko na watu 15. Mbona msijenge kanisa moja watu wote waingie? Kama sisi Waislamu hatuna matatizo ya kujenga msikiti, tunajenga msikiti moja watu wote wanakuja hapo ndani. Lakini nyinyi kila mtu ako na kake pale kando, ule mwingine kake pale, mwingine kake pale. Kana kuwa ni kama kabiashara umejiwekea. Mambo ya Mungu haitaki biashara. Na ndio mnaharibu ile neno ya Mungu. Badala ya kuhubiri neno ya Mungu, angalia kwa TV, hakuna mchungaji anaongea kuhusu mambo ya wokovu ama kitu kingine. Saa yote ni sadaka. Maanake ndio imekuwa ndio, na anaweka namba pale, tuma kwa hii tuma. Sasa mumegeuza mambo ya Mungu ikawa ni business.
Mwalimu, sasa wewe kenye unaongea ni what we call church doctrines. Church doctrines ni tofauti Nataka udhibitishe kutoka kwa Biblia ni wapi imesema watu wasikae kwa viti. Biblia ni wapi?
Biblia
21:12 Mathayo.
21:12 Mathayo, Yesu alizitoa. Safiri.
Alitoa.
Anadhani hakuna 21:12, sikiza. Yesu alitoa hizo viti
21. 21.
12 chacha, muda umeisha.
Mambo ya Mathayo.
Ndio tuende tukanini, na namuona mchungaji ameingia, lakini ameingia very late.
Lakini bahati mbaya tutakuja siku nyingine.
Lakini pole
Leo ni siku ya mwisho. Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
labda sikiza, Yesu aliingia ndani ya hekalu, ni mahali watu walikuwa wakiabudu. Wewe unauliza nani alisema viti viondolewe? Sikiza habari.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Kwanza katika kanisa kuna siku ya kuuza na kununua. Wewe unajua, mimi nilikuwa Roman Catholic, mtu analete ndizi inauzwa shilingi 500 nini iko.
Mnauza kuku sana na mayai
Twagitaga gĩathĩ kĩa mwathani. Mutio ile alikuwa.
kabisa.
Safiri.
Wakinunua hekaluni, akazipindua meza zao,
Sikiza, Yesu akapindua, maana yake hataki zikaliwa.
akapindua meza wa wabadili fedha na viti
Na viti pia zikapinduliwa, maana yake zitolewe nje.
vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali
Ni nyumba ya kusali, sio nyumba ya kwenda tulia, sio nyumba ya kwenda kukalia viti. Wewe ukitaka kiti nunua, weka kwako kwa nyumba, sio kwa kanisa. Kwa kanisa ama kwa nyumba yoyote ya ibada, watu wanaenda wanaabudu, wanatoka wanaenda makwao. Wewe ukitaka kiti weka kwako nyumbani. Nilipata baba?
Mchungaji ako na swali.
bali bali nyinyi mmeifanya kwa pango la wanyang'anyi.
Muulize kama kuna swali. Siku ya mwisho.
Aya, tulia.
Uza mguu.
Mchungaji, sijui tunafunga, sijui kama
Una kioria?
Una swali?
najua tumeguza ya sadaka.
Una swali?
Hiyo lazima inauma.
Mpe, unajua tumemaliza, muda wetu imekulika sana.
Time.
Kuna mwingine ako na swali?
Haya, kijana unasemaje?
Uko tayari mpe huyu wa mwisho? Mpe huyu. Sasa wewe umesema nini kimebaki? Kusilimu, uko tayari kusilimu? Ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, basi unakuwa ukienda msikitini. Msikitini hakuna viti, ni mkeka, unaenda unakalia, unaswali, unatoka, unanunua viti, unaweka kwako nyumbani.
Swali moja.
Weka hivi.
Swali moja.
Swali gani hiyo?
Mbona Wakristo wanaenda kanisani on Sunday, Waislamu wanaenda on Friday?
On Friday, asante. Hiyo swali kwanza, kwenda kanisani on Sunday ni hatari kubwa kabisa. Ndio unaona kuna watu wanaitwa SDA wanaenda Jumamosi, kwa sababu Sunday ilikuwa ni sun worshiping day, ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Sio maneno yangu ya mdomo. 8:16 Ezekieli.
Mambo ya Ezekieli 8:16
Unajua unaweza sema ni maneno yangu ya mdomo. Ndio ukaona kuna watu wanaitwa SDA, Seventh Day Adventist.
kabisa.
Walipogundua hiyo wakaacha, wakaanza kwenda Jumamosi na bado hawana bahati. Sasa habari
8:16 inasema
16 Ezekieli. Chacha kwe, muda tunakula muda wa kwenda kusali sasa.
kusali. Inasema pole baba.
8:16 Ezekieli.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Hapo teremka.
Na tazama milango
Safiri.
Uone.
pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu
Kati ya ukumbi na madhabahu.
walikuweko watu kama 25
Walikuwa watu 25 hivi.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao zimeelekea mashariki.
na nyuso zao zimeelekea mashariki. Basi akaniambia, umeyaona haya?
Hapana.
Pole pole,
Umeruka.
Na vitu unaenda ukiruka na time ndio hiyo hapo hapo.
nimeruka. Wacha niangalie vizuri baba, unajua ni usiku sasa.
Nikaliona huwa ya Bwana wamelipa kisogo hekalu la mwanga.
Mashariki nao wanaliabudu jua.
Muonyeshe hapo aone kabisa.
Wanaliabudu jua.
Wasije akasema tunaongea mambo yetu.
Nao wanaliabudu jua.
Mpe microphone. Kulikuwa na watu wanaabudu jua, ikaitwa Sun Worshiping Day. Wakati mambo inakuja ikibadilishwa, ikaondolewa worshiping, ikabaki Sunday. Hakuna mahali Biblia inasema uabudu Jumamosi wala Jumapili. Qur'ani peke yake ndio inasema hivi 24:36 Qur'ani.
36 Quran
Kuabudu ni kila siku.
24 36 nayo baba.
36. Alafu mchungaji, Aingie, lakini tutasema tu au siku nyingine.
Lakini time imeenda. Hamna shida. 24:36 Qur'an.
Chacha boy baba.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Sikiza brother, kusali ni kila siku. Saa hii tunaenda msikitini, inaitwa sala ya magharibi. Tukimaliza hiyo kuna ya ishai, na tangu hiyo tulisali nyingine. Kila siku ya Mungu tunaabudu mara tano kwa msikiti. Sisi hatuna Friday wala Jumapili wala nini, tunaabudu kila siku mara tano. Mpe microphone. Ndio hiyo, tunaabudu kila siku sisi. Na kuzika kwanza, hiyo nimekumbushwa. Sijui nani alisema watu wazikwe na sanduku. Hakuna kitabu ndani ya Biblia au Qur'ani inasema watu wazikwe na sanduku. Alafu nyinyi mnanifurahisha.
Hapa
Si mnaamini Yesu alikufa?
ndio.
Yesu si mnaamini alipokufa alifungwa na kitambaa?
Ndio.
Na Yusufu aliyekuwa babake mlezi kwa mjibu wenu alikuwa ni fundi wa mbao.
Ndio.
Alishindwa tu kumtengenezea Yesu kasanduku.
Hakushinda.
Hakuna kitabu inasema uzike mtu na sanduku. Hiyo ni story watu wanaweka. Kuzika mtu ni sanda. 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5.
Mchungaji atuwe time ndio hiyo. 5:5 Matendo ya Mitume.
Time imeisha. Time imeisha. Time.
5:5 Matendo ya Mitume. Chacha baba we.
5:5 mambo ya matendo.
Matendo ya Mitume. Wewe pumzika hapo, usilimu tumalize.
Haya ngoja.
Saa hii ni kuokoa. Leo ndio siku ya mwisho. Unaokoa moyo wako na moto wa jehanamu. Usiposilimu basi inakuwa ni wewe na moto wa jehanamu, shauri yako.
Inasema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa
5:5 Matendo ya Mitume. Alafu tulia. Yaani mimi wa Kristo natakanga kuuliza hii swali. Wewe mamako anavaa nguo ya mtumba, babako anavaa nguo ya mtumba, lakini siku anakufa unasema nitanunua suti 20,000. Mbona hukumnunulia wakati ako hai?
wakati ako hai.
Kama ni kweli ulikuwa unapenda babako au mamako. Mamako hajaivaa kiatu mpya, akikufa unasema utanunua kiatu mpya. Hiyo kiatu inaenda kuliwa na mchwa. Kwa nini akiwa hai hukununua hiyo kiatu mpya kama kweli ulipenda mamako ili akubariki akiwa hai? Kwa nini mnapenda mtu akifa lakini akiwa hai haumpendi? Labda hata mamako amekufa na njaa, alafu wewe unasema utanunua sanduku ya 100,000. Si ungempatia hiyo 100,000 akule akiwa hai? Hii mambo hata nyinyi jiulizeni. Ni kupoteza mali, inaenda kukuliwa na mchwa. Safiri 5:5
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia maneno hayo. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Akawekwa katika sanda ni kitambaa nyeupe. Alafu ajabu ya Uislamu, hata uwe governor, uwe president na wewe ni Muislamu, ukikufa unazikwa na hiyo kitambaa, haipitishi 1,500. Hiyo ndio utazikwa nayo.
Ikizidi ni 2,000.
Hakuna kuzikwa na sanduku wala hakuna kukoroga kaburi yako. Hata uwe gavana au nani, na wewe ni Muislamu, unazikwa na hiyo tu kitambaa peke yake. Ajabu ya Uislamu ndio hiyo. Haina gavana wala rais, wote mnazikwa kitu moja. Nyinyi kuna mtu anazikwa mpaka na kinini ya dhahabu. Haya, kwa ajili ya muda tunaenda kusali.
Wakati imeisha.
Tunaenda kusali.
Time.
Ampe tu asalimie watu, tuende tukasali.
Funga baba.
Salamu tu atoe tu mchungaji. Salamu tu tuende tukasali. Manake hatuwezi kosea mambo ya sala.
Salamu. Salamu peke yake.
Tunene salamu tu, mpe microphone mchungaji. Chukua tu salimie tu watu kwa sababu time nao ndio hiyo.
Salimie watu.
Salamu tu.
Okay, mi nasalimia, lakini kama nasalimia bado nataka nichangie tu dakika moja habari ya hiyo siku.
Wanakuita nani?
Mwalimu amesema tunaabudu Sunday.
Sio mimi.
Okay, ni Bible. Na mimi nisome verse ingine, Wakolosai wa 2:16.
Bible.
Asema kwa hiyo basi msikubali kupewa masharti na mtu yeyote kuhusu vyakula na vinywaji, siku ya sherehe, sikukuu ya mwezi mpya au Sabato. Kwa nini unatupa masharti?
Mimi sijapeana, mpe huyu. Asante. Ni Mungu ndiye amesema watu walikuwa naabudu Jumamosi ni Jumapili ni Sunday.
Imeisha.
Alafu tutakuja siku nyingine.
Siku nyingine.
Mimi najua mna maswali mengi lakini tunaenda kusali. Lazima tuheshimu sala. Sala ni lazima, kumeadhiniwa, lazima tukimbie tukasali. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.